Juu ya mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alikuwa katika mapenzi ya Mungu.
Yes.
Na kwako leo Mungu anataka uwe katika mapenzi yake. Mungu atakujaza nguvu kama vile alivyojaza Eliya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Hiyo siku moja Eliya mtumishi wa Mungu, Mungu akamwambia aseme simama. Bwana atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kusura ya kwanza anasema hivi: igihe Uwiteka yendaga kujana Eliya mwijuru.
Yes.
Manake ni wakati Eliya Mungu alitaka kumsimamisha na kumubeba mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Safari ya kwenda mbinguni, hiyo ndiyo safari tunafukuzia.
Amen. Yes.
Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna shabaha. Shabaha ya Mkristo ni kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mbele ya kusema uende mbinguni ni kama vile wakati ulikuwa unafanya mainterview ya kwenda Muamerika, naweza kufananisha vile kama safari ya kuja huku. Bwana atusaidie. Wakati walikuambia seme utaenda Amerika, maana yake ulikuwa tayari, haukukamata safari nyingine.
Yes.
Kuna mwenyewe aliambia utaenda Amerika na iko Tanzania, anavuka tena Kongo.
Hapana.
Maana yake ni kuikala macho iko kubale wenyewe balikuambia seme utaenda Amerika.
Ni kuikala mawazo yako pale. Taenda nayo.
Ukitaka kusema seme acha kwanza, sisi tulikuwa Burundi.
Ehe.
Ukisema acha kwanza nifike hapa Bujumbura, tulikuwa yuko kumilima.
Eh.
Sasa wanaitaka Muyinga. Ukisema niende Bujumbura, niliona siku moja nilishuka nikaenda kuangalia mgonjwa Bujumbura. Wakati nilikuwa Bujumbura, bibi yangu akaniita sema ye bana kuja biko wanatafuta wenyewe wataenda nje. Maana yake wenyewe nilikuwa nafuata niliviachia pale. Na panda kufika nikakutana nikawaita, Bwana tusaidie.
Eh.
Lakini kwa sababu roho ilikuwa yuruyuru, ilikuwa inahitaji kwenda Amerika, hakuna kitu kingine chenye kilitumikwa au kufuata, ni kuikala tu roho yako iko pale pale.
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sema nitaenda Amerika.
Nitaenda
Siku moja wakatuambia seme mutaenda Amerika, wanawapatia nchi ya kwenda Amerika.
Amerika.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hiyo habari kama tungeshika neno la Mungu kama vile tunashikaka njia ya kwenda Amerika, tungeingia mbinguni sie wote.
Yes. Kabisa.
Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini kwa sababu watu wanaisha kuzoelea neno la Mungu, maana yake hawajali tena.
Yes.
Banawaambia seme musiibe, banaiba.
Yes.
Musifanye busharati, banalala huko mu makabare.
Yes.
Banasema musigombane, ngumi hiyo kumacho anavimba.
Yes.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Wandugu wapenzi, juu ya nini tunaweza kupenda Amerika kuliko kwenda mbinguni?
Swali.
Jiulize kwanza wewe na mimi nijiulize.
Yes.
Ni juu sisi wote tunapenda kwenda mbinguni, lakini kuna ugomvi wa shetani mbele yetu.
Yes.
Shetani anajua mbinguni.
Yes.
Shetani alikuwa malaika wa mbinguni. Shetani alikuwa ndiye mkuu wa nuru ya mbinguni.
Yes.
Bwana atusaidie. Si mnaona hii matala yenyewe kinawaka?
Amen. Yeah.
Kuna nafasi moja kwenye kuko kunatoka nuru.
Ile nuru.
Ule ndio shetani kwenye yeye ndio mwenye alikuwa anatosha manuru yote ya mbinguni.
Yes.
Sasa wakati mmoja akajivuna, akajivimbiza, akajipandisha mabega.
Yes.
Mungu akasema hapana, siwezi kuikala pamoja na mtu mwenye anajipandisha mabega.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba ukijipandisha nitakushusha, ukishuka nitakupandisha.
Shusha. Nitakupandisha.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtumishi wa Mungu Eliya,
Mm.
Mungu akampandisha, akamwambia sema utaenda mbinguni.
Yes.
Wakati aliposimama akaenda pamoja na Elisha.
Mm. Mm.
Bwana atusaidie.
Amen.
Aliposhika njia, Elisha naye akamfuata, kwa sababu Elisha alikuwa anajua Eliya, alikuwa na karama za Mungu, alikuwa na uwezo wa Mungu, uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nasi chenye kinaweza kutusaidia ni kutafuta uwezo wa Roho Mtakatifu, ndiye atatuongoza, ndiye atatufikisha mbinguni.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile upande hazisikii. Haleluya, hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliposimama wote wawili, Eliya akaanza kumwambia neno.
Yes.
Tusome hapa katika sura ya pili.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Yes.
Hapa kwa sura ya kwanza akasema hivi, macho haione tena mzuri. Bwana atusaidie.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema igihe Uwiteka yendaga kujana na Eliya mwijuru amujanye muri serwakira.
Mm.
Bwana atusaidie.
Amen.
Eliya ahagurukana na Elisha. Ndio papo tumemaliza kusema.
Mm.
Eliya akaambia Elisha, Bwana atusaidie sana.
Elisha. Amen.
Akamwambia, bakia,
Yes.
mimi ninataka Mungu ananituma Galilaya,
Mm.
Gilgali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia aseme, Mungu ananituma niende Gilgali.
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Eliya abwira Elisha ati, sura ya verse ya pili, ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli. Hiyo ni mara ya pili tena.
Yes.
Akamwambia aseme ubakie kwa sababu Mungu ananituma Beteli.
Yes.
Elisha aramusubiza ati, ngurahiye Uwiteka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngurahiye Uwiteka n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko baramanukana baja i Beteli. Bwana asifiwe sana. Waliposimama wakaenda wote wawili, Eliya akamwambia aseme, Mungu amenituma niende Beteli. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wote wawili wakashuka wakaenda Beteli. Haleluya. Kwa mstari wa tatu anasema hivi, bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Beteli baza gusanganira Elisha, baramubwira bati, aho uziko uyu munsi Uwiteka agiye kuguta agiye kugukuraho shobuja.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Eliya na Elisha wakakutana na watoto wa manabii.
Mm-hmm.
Wale watoto wa manabii wakaanza kumwambia aseme, leo unajua ya kwamba Mungu anataka kukuachanisha na Eliya n'umutware wawe cyangwa se n'umwami wawe, mfalme wako, tuseme hivyo, mtumishi wako.
Yeah, mtumishi wa Mm.
Bwana atusaidie sana. Mtanihurumia, Kiswahili kinaenda kinanikoroga kadogo kadogo.
Kabisa.
Bwana atusaidie sana. Lakini itakuwa nafananisha na mnasikia.
Yes.
Bwana apewe sifa kwa sababu ninyi mnajua Kiswahili yote.
Yes.
Haleluya. Wakati alipomwambia hivyo akasema, ndiyo ninavijua, lakini munyamaze.
Munyamaze.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe shetani akikwambia seme simama, unamwambia seme nyamaza.
Nyamaza.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuseme sisi wote nyamaza.
Nyamaza.
Wakati shetani anakugombanisha unamwambia seme nimeshika njia ya kwenda mbinguni, wewe shetani nyamaza.
Nyamaza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani akinyamaza, safari itaendelea, safari itakuwa nzuri.
Yes. Nitaendelea.
Bwana tusaidie sana. Lakini wakati unaposikia shetani anakuambia nyamaza, wewe pahali pa kunyamaza shetani, wewe unanyamaza, maana yake ndipo maana utaona shida zinaingia, milango imefunguliwa, shetani amepata wakati wa kukuingilia, anaanza kukugombanisha.
Amen. Amen. Nyamaza. Yes. Wakati.
Ndipo wakati unakutana mtu alishatoka mnyumba ya Mungu, alishatoka mwaimbaji, alishatoka mwaombaji, alishatoka mwapasteri. Bwana tuhurumie sana. Ni maajabu kuona mtumishi wa Mungu anatoka katika njia za Mungu.
Hey.
Ni maajabu, ni maajabu.
Yes. Yes.
Maana yake pale sio kusema nakataa mbinguni, lakini amefungua milango ya shetani.
Yes. Yes.
Shetani ndiye amemwambia aseme nyamaza, anaikala ananyamaza.
Nyamaza.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Watumishi wengi wametoka Afrika, walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa na makanisa.
Mm-hmm.
Walipofika huko wakasema, oh, shetani anamwambia sema mupumzike kwanza.
Shetani anawaambia wanyamaze.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Sijui na kama na mweye mlibajua abo bapasiteri bamwe bali banamwambia sema pasiteri sifungue kanisa, anaanza kukatala.
Hapana.
Sijui vile.
Eh.
Aseme ninachoka sana.
Na nyamaza.
Acha kwanza nipumzike. Shetani anamwambia pumzika, anapumzika.
Yes.
Lakini kwenda mbinguni hakuna kupumzika.
Pumzika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia patatu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupandishe mikono. Haleluya!
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Na haleluya inabashinda. Tuseme wote haleluya. Hey!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukisikia sauti ya Mungu. Elia aliambia Elisa aseme bakia hapa, Mungu ananituma Beteli.
Yes.
Naye akamwambia aseme nakuapia sitabakia, nitaenda pamoja na wewe.
Yes.
Wakaenda wakafika mahali kulikuwa mtoni mkubwa, mtoni wenye hawezi kuvuka na miguu,
Yes.
mtoni wa Yordani.
Yes.
Walipofika pale na watoto manabii nao wakakuja kuwachungulia na kuangalia, watoto 50 wote wenye walikuja kuangalia. Bwana tusaidie.
Yes. Yes.
Walipofika pale, Eliya akakamata nguo yake akaipiga maji, maji akagawanyika mara mbili, moja ikaenda ngambo na ingine ikaenda ngambo, wakavuka.
Yes.
Walipovuka, Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuuliza, na wewe ulishavuka?
Swali.
Hiyo ni swali kwa kwetu. Ulishavuka au kingali ngambo?
Gambo.
Ukingali unachungulia njia ya kwenda mbinguni, aseme angalia jinsi waimbaji wanaimba, angalia jinsi waombaji wanaomba, unabakia tu hivyo hivyo.
Yes.
Mungu anasema
Yes.
anapenda wale wanaompenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumkaribie Mungu naye atafanya nini? Atatukaribisha. Haleluya.
Amen.
Tumusogelee Mungu naye atatusogelea.
Mungu atatusogea.
Ukimsogelea safari itaendelea, haitabakia chini, hautasimama, hautasikia masauti, utakuwa sawa, uwe kama vile Elisa.
Yes. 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 Yes.
Elisa alikataa, aseme Hata nikuwe namna gani, siwezi kubakia.
Mm.
Walipofika kwa ile mtoni, akaona jinsi mwenzake anapiga nguo kwa maji na maji inapasuka mara mbili.
Yes. Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguo yetu ya kupasua ile maji ni maombi.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu haombake, anabakia tu kwa maombi ya bugali, anaomba kama vile Waislamu, sijui jinsi wanasemaga kama ni salamu alaykum, kama ni salamu na nani, njo bugali bunaliwa.
Yes.
Na Mpentekoste mwenyewe alishachoka, anasemaga Mungu alishabukata, sema Mungu mubariki na kupiga ale bunaenda.
Mungu Baba.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Maombi njoo hiyo yote, hakuna ingine.
Amen.
Usingizi kwa kukula ni kwenda kukitanda tu, boom, anajifunika basi, bunakucha.
Oh.
Asema nachoka. Mungu, asante Mungu kwa sababu unatenda kwa sababu. Amen.
Amen.
Na njoo maombi njoo hiyo hiyo, si maombi.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni kujitolea.
Mm-hmm.
Biblia inasema ya kwamba ombeni pasipo kukoma, pasipo kuchoka.
Yes. Yes. Yes.
Omba kila siku, omba wakati wa kula, omba wakati wa kulamuka, omba wakati wa kulala, omba wakati unapotembea, omba wakati unapoikaa, omba wakati unaposimama, omba wakati unapoingia ndani ya kanisa.
Mm-hmm. Yes. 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 Yes.
Upitishe maombi yako iwe mingi.
Mm. Mm-hmm.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndipo Mungu naye atakuona jinsi unamtafuta, naye atakuja karibu na wewe, ataingia ndani mwako, atakuwezesha, atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Pamoja wananyamaza. Haleluya!
Amen.
Pandisha mkono wetu tumupe Bwana utukufu. Haleluya!
Amen.
Siku moja wale wote waliomfuata Mungu watakuwa pamoja naye kama vile Eliya. Mnajua jinsi Eliya alienda? Aliruka kama ndege. Eliya maana yake kukakuja ile pepo yenye mnaona ile yenye ilipita hapa mu Kentucky.
Amen.
Ha?
Bowling Green.
Ha?
Bowling Green.
Ah, mnaisikia mkiingereza. Bwana tusaidie sana. Maana yake ile pepo ikakuja, lakini Eliya alimwambia neno. Eliya akamwambia neno. Sikiliza bandugu. Huyu mwenyewe anasimama hapa leo anakuwa mkimo ya Eliya.
Yes.
Hivi jinsi niko nawaambia ni sawa vile jinsi Eliya aliambia Elisa.
Yes.
Bwana tusaidie sana. Munisikilize, mwenyewe atasikia hivi jinsi niko nasema na kula pia ataingia mbinguni.
Yes. Mm-hmm.
Ukiona unachoka unaviacha, yeah. Itakuwa ni kwenda motoni.
Yes.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Tafuta Bwana wakati ukingali.
Yes.
Bwana tusaidie sana. Wakati wa kutafuta Bwana ni huyu.
Amen.
Ukishavuka mtoni hakuna kutafuta tena.
Yes.
Bwana tusaidie. Mtoni tunaweza kuufananisha kama kifo.
Amen. Mm-hmm.
Huyu mama mwenyewe alikufa muhimu siku,
Mm.
hakuna kuomba msamaha tena.
Mm.
Hakuna kuomba tena.
No.
Byenye aliomba ni vile byenye alikuwa akingali ngambo ya mtoni.
Mm. Yes.
Mtoni ni kifo. Bwana tusaidie sana.
Yes. Amen.
Walipovuka, Eliya akamwambia, uniombe chenye unatafuta nami nitakupa.
Yes.
Elisa akawaza. Haleluya.
Amen.
Mmoja tu. Haleluya.
Amen.
Eliya akawaza, Elisa akawaza, akasema neno lenye atamlomba. Akasema, mkubwa yangu, ninaomba unipe karama yako mara mbili.
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua karama Eliya alikuwa nazo?
Mm.
Alikuwa anapasua maji, anapita pale pakavu.
Yes.
Yeye akamwambia sema utanipa maana yake iwe mara mbili kama ile ya kwanza yako.
Yes.
Sijui kama mko nasikia Kiswahili yangu.
Na tunasikia.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bangine habajajibu. Haleluya.
Amen.
Bengine habajasikia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo njo njia ya kutuonyesha jinsi tutakwenda mbinguni.
Amen.
Bwana tupewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia utanipa mara mbili karama yako.
Yes.
Naye akamwambia sema, ndugu, unanilomba kitu cha nguvu.
Yes.
Ndivyo Biblia inasema. Haleluya. Akamwambia, lakini ukiniona jinsi nitaenda, itakuwa kama vile unavyoomba. Usiponiona hakuna chenye utapata.
Yes.
Ni kama vile tuko tunasema ya kwamba tafuta Bwana Yesu wakati ukingali. Kama unamtafuta utamuona.
Yes.
Usipomtafuta hautamuona.
Yes.
Ukiomba atakuwezesha. Usipomuomba hakuna nguvu zenyewe utakuwa nazo. Shetani ana nguvu kwa watu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ninakumbuka wakati mmoja tulikuwa ngambo za Kalemi. Mama moja akatubu.
Yes.
Tulikuwa katika chumba cha maombi. Ilikuwa ni siku ya tano. Tukaomba, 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 tukasikia sauti ya Mungu, mtu anajazwa na Roho Mtakatifu anasema, kesho nitatenda miujiza. Siku ya Mungu nitatenda miujiza.
Yes.
Mtaona maajabu ya Mungu. Aha. Tukatoka siku ya posho, tunangojea siku ya Mungu.
Yes.
Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya Mungu, ule bwana ule mwenye alikuwa anatabiri akasema hivi, kuko mtu mwenye anajificha ndani ya kanisa.
Yes.
Siku ya Mungu atajitaja yeye peke.
Peke yake.
Siku ya Mungu mbele kwanza watoto wake ndio watamshambulia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bukakucha asubuhi ule mama akasikia roho yake inawaka.
Yes.
Akasema nifanye nini? Maana yake nitakufa niende motoni. Ninapenda Mungu anisaidie. Nifanye nini? Acha nilete mailizi yangu yote niatie hapa, niite pastori akuye aichome.
Yes.
Ili wakati yenyewe naenda pale na kusanya, pale na kusanya, anatia pale. Batoto bu kumlango. Akaanza kuvikusanya aseme aende avivike. Batoto wale wasema unabeba nini? Unabeba nini?
Unaona nini tuonyeshe?
Akavirudisha vyote, akavitia pale. Nini nini baba sema mimi niko mlozi, niko wa ajabu, nilimaliza watu, ni mimi ndio niko najificha mkanisa, lakini ule Mungu alisema ni mie. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ule watoto wakakimbia wakaenda kuita pasteri.
Yes.
Walipoleta pasteri, pasteri akasema ni nini mama? Asema mimi niko mlozi, nilimaliza watu, niliua vitu vya fulani, niliharibisha hivi na hivi, vyote akarundika pale. Pasteri akamwambia aseme, namna gani mama? Hakuna wengine wenye mnatumika nabo, unaweza kuwataya nabo tuwaite bakuye batubu. Aseme niko pamoja na mama yako. Bwana tusaidie.
Amen.
Pastor akasema je? Sema mimi naye mumulete. Akaenda naye akamleta. Kufika pale akakatara kutubu, akampiga fimbo. Akasema yeye mniache niwaambie. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Vitu vya shetani, batu ya shetani banazania akaseme Mungu hawezi kuwaona. Lakini vyote vyenye wanafanya Mungu anaviona. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Eliya alipovuka pale akapiga ile alipopiga ile nguo wakavuka ngambo. Walipofika ngambo akamuuliza aseme unataka nikufanyie nini? Akamwambia aseme ninataka karama yako mara mbili.
Yes.
Bwana tusaidie. Tafuta karama ya Bwana mara mbili kama vile Elisa.
Yes.
Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu atakuongoza. Mungu atakupigania. Mungu atakujaza uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za shetani zitashindwa. Bwana tusaidie.
Amen.
Mnajua kama shetani anatuwindaka usiku na mchana, lakini kwa sababu tunamuita Mungu, Mungu anashuka anatupigania na sisi hatujue.
Mm-hmm. Yes.
Unalala usiku, banakuja seme tuwatupilie kama ni musombe, kama ni makichikeni bukuche bote balishakufa, bana batupilia mule mu hawa chake bana vitupilia mule ndani, bakisha vitupilia mule ndani busubuhi bote wanagonjwa diare, vyote vinatoka.
Yes.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni dawa ya kuosha mtumbo. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani anazania sema atakuua, kumbe anakupatia dawa ya kuua vilulu vya mtumbo. Bwana tusaidie. Haleluya. Mipango ya shetani sio mipango ya Mungu. Wanadamu wenye wanaongozwa na shetani wanapenda kugombanisha kanisa la Mungu. Huyo mama akasema hivi, aseme ukitaka kuua Mkristo wa kweli tunamgombanisha miaka hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamgombanisha miaka 3. Hii miaka 3 ikiisha tunamwacha. Tunaanza mwingine. Tukimgombanisha tu siku mbili tunamuua. Binaonesha kama yule mwenye hana nguvu za Mungu.
Ndo wanaua
Bana akasema tunamuwaka sawa vile kama uko na mbuzi na kuku unataka niichune usiku ya leo niikule, unaiua unaikula, si ndio vile?
kuku. Yes.
Aseme mtu mwenye hana uwezo wa roho wa Mungu ni kukamata na kuua, hakuna siku mbili, ni siku moja tu anaenda. Lakini mtu mwenye na uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana tusaidie. Mtu mwenye na uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana mpatia, inakuwa ni dawa. Bwana tusaidie. Walikuwa wanazania sema taenda hiyo siku anakula ingine bonane. Bwana tusaidie. Mnaweza kuzania sema ni bongo. Bangapi wenyewe uliona mlizaliwa pamoja haliko tena, ni bangapi? Unaweza kuhesabu? Ni mara mingi. Wenyewe walizaliwa kufika tu kutulia, ale anaenda. Anamaliza siku mbili anaenda. Anamaliza mwaka anaenda. Anamaliza miaka 10 anaenda. Lakini wewe uko pale pale mpaka siku ndevu zinakuwa za mweupe. Bwana tuhurumie sana. Hizo ni nguvu za nani? Ni nguvu za Mungu. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba mkinitafuta mtaniona. Haleluya. Tumutafute, tumupate, tumuone, kama vile Elisa alitafuta jinsi ya kwenda pamoja na Eliya. Alimtafuta Mungu, akamfuata Elisa. Eliya alikuwa anamwambia aseme, bakia ananituma Beteli, bakia ananituma fasi fulani, fasi fulani. Lakini kufika wakati walivuka, akaona jinsi Eliya akamwambia neno la mwisho, akamwambia aseme, niambie chenye unatafuta. Bwana tusaidie sana. Wewe unatafuta nini? Haleluya. Fanya hivi. Fanya hivi. Roho yangu wewe unatafuta nani?
Roho yangu wewe unatafuta nani?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tafuta Bwana Yesu. Haleluya. Piga tena kwa roho yako sema tafuta Bwana Yesu.
Tafuta Bwana Yesu.
Hii ni nyumba, hii ni nyumba.
Yes.
Mtu wa ndani ndiye mtu Mungu anaonaka. Bwana tusaidie sana. Nyumba ukiharibisha, pengine wanaogopaka kuingia. Nyumba ya Mungu ni miili yetu. Miili yetu tukitia dhambi ndani na Roho wa Bwana anaogopa kuingia, tunabakia sie wenyewe. Wandugu wapenzi, acheni dhambi, ndiyo shabaha ya kwenda mbinguni. Bwana tusaidie sana. Tukiacha dhambi zote, maanake hakuna mwenye hajue mabaya na mazuri. Mwenye anajua mazuri ayafanye, mwenye anajua mabaya ayaache, tufuate Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Acha nisome neno la mwisho. Tutasoma katika kitabu cha Bwana atusaidie.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Yesaya sura 40 na mstari wa 10. Haleluya. Katika kitabu cha Yesaya sura 40 na mstari wa 10 anasema hivi: ntutinye kuko ndi kumwe nawe, usiogope kwa maana niko pamoja na wewe. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe, usiogope kwa maana niko Mungu wako. Haleluya. Nzaja ngukomeza, nitakukamata mkono tuseme. Ni koko nzaja ngutabara, nitakuwa na kupigania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nzaja ngutabara kandi nzaja nkuramiza ukuboko kwanje kw'iburyo, tena nitakuwa na kusaidia na mkono wangu wa kuume. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Ariko gukiranuka kwanje, na ndiyo kuwa mtakatifu kwake Mungu. Maana yake Mungu anatafuta nini? Anatafuta tuwe watakatifu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa watakatifu, tujue ya kwamba tutakuwa pamoja na Mungu. Tusipokuwa watakatifu, maana yake tumeacha yote. Shetani ndiye ataongoza wale wenye walimwacha Mungu. Lakini neno la mwisho ninamwambia ya kwamba tumfuate Mungu, tumtafute Mungu, naye atatuongoza, atatufikisha mahali tunataka kwenda, na Bwana atubariki. Amen.
Makofi, makofi. Pigia Bwana Yesu makofi jamani, pigia Bwana Yesu makofi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame wima twende nyumbani. Ambia jirani yako Mungu abariki mchungaji.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Na mwe mubarikiwe.
Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wameshiba na hii neno jamani? Mimi nimefurahi mahali pamoja mtumishi ambapo kulinibariki sana.
Huh? Mm.
Ni hapa ulisema Elia, mtu Elisha
Mm. Mm.
alikutana na wana wa manabii.
Ndio.
Wana wa manabii wakamwambia
Mm.
kwamba unajua kwamba utatengwa na mtumishi wako Elia.
Utacha. Ndio.
Alafu akawaambia ndiyo najua, lakini nyamaza.
Lakini mnyama. Mnyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyama. Haleluya.
Ambia jirani yako nyamaza.
Nyamaza shetani, nyamaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Shetani utanyamazisha katika jina la Yesu.
Haleluya kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu atakuwa kinyume na wewe katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Zaburi 23:6.
Mm-hmm.
Soma. Tafuta wa kusoma naye.
Mm.
Tusome goodness. Mama hamjapata mtu. Mama, mupe mama pale. Mupe mama mkono pale.
Mfuatane mkuboko.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakika wema na fadhili, mwambie tu ndugu yako, mwambie tu jirani yako, hakika wema na fadhili. Hii ni kumtakia baraka, kumnenea baraka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko tayari jameni? Twende 1 2 3. Hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, na wewe utaishi nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Hakika wema na fadhili zote za maisha yako, na wewe nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen.
Amen.
Jiambie peke yako tena, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na mimi nitaishi nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Wema na fadhili hazitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, na mimi nitaishi pamoja na Bwana milele na milele. Amen.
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 Twende na amani ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Twawakaribisha kwa mlima wa suluhisho. Kila mmoja ni wa muhimu na Yesu yu Bwana.